Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi NACTVET limeandaa mafunzo yatakayohusu utawala, uongozi na maadili kwa vyuo vya ufundi na mafunzo ya ufundi stadi. Dr. Adolf Rutayuga ambaye ni katibu mtendaji wa NACTVET amesema kuwa lengo la mafunzo hayo ni kutokana na tafiti mbalimbali walizofanya na kugundua kuwa sehemu kubwa ya changamoto ni uongozi, utawala na masuala ya maadili.
Kikao hiki ni kujaribu kuelezana kuhusu umuhimu wa uongozi kwenye vyuo, umuhimu wa utawala kwenye vyuo na umuhimu wa ethics, maadili kwenye vyuo. Tumegundua vyuo visivyokuwa na uongozi thabiti, vyuo visivyokuwa na usimamizi thabiti, vyuo ambavyo haviheshimu miongozo na maadili ya kazi, hata kama vina walimu wazuri namna gani, hata kama vina miundombinu mizuri namna gani, mambo mengi yanakwama. Kwenye tafiti zetu mbalimbali tunazozifanya tunapotembelea vyuo, tumegundua changamoto kubwa sana iko kwenye hilo sehemu: uongozi, utawala pamoja na vitu vinavyohusiana na maadili. Kwa hiyo tumewakutanisha wakuu wa vyuo, wamiliki wa vyuo pamoja na waadhiri na walimu wanaofundisha kwenye vyuo hivi ili kujadili mada hizi. Tumewaleta bobezi kwenye sehemu hii ya mambo ya uongozi ili waweze kuwaeleza tunapoongelea uongozi ni nini na una mchango gani kwenye kuhakikisha kwamba ubora wa mafunzo yanayotolewa kwenye vyuo vyetu unaweza tukaupata. Kwa hiyo tutakuwepo leo na kesho. Mbali na mada hizo, tunaongelea na mada nyingine zinazohusiana Baraza la Taifa Elimu ya Ufundi ni nini, mafunzo yanayozingatia umahiri ni nini, na tunalengaje kuhakikisha kwamba wanaotoka kwenye vyuo vyetu ni wahitimu mahiri wanaweza kupambana kwenye soko la dunia ya kazi.
Mkuu wa Chuo cha Bandari Dar es Salaam Dr. Lufunyo Hussein ambaye pia ni mshiriki wa mafunzo hayo amesisitiza juu ya misingi ya utawala bora ni pamoja na kuzingatia maadili ya wahitimu na ili kufikia lengo la kuzalisha wafanyakazi au rasilimali watu ambao ni shindani kwenye sekta ya uchukuzi, lakini pia kwenye sekta mbalimbali hapa nchini, na kutoa wito kwa vyuo vya kati mbalimbali kushiriki katika mafunzo hayo.
Ni imani yangu kwamba masuala yanayohusu utawala bora, uongozi pamoja na maadili ndio msingi mkuu wa ubora wa elimu kwenye hivi vyuo. Na tunapozungumzia masuala mazima yanayohusu utawala bora, tutajikita kuangalia kwenye namna gani tunaweza kusaidia bodi za hizi taasisi kwa maana ya vyuo pamoja na management zinavyoweza kutengeneza mifumo thabiti ya usimamizi na uongozi ili mwisho wa siku waweze kutoa wahitimu wenye ubora ambao wanaweza kuwa na ushindani kwenye soko la ajira, lakini vile vile kuweza kujiajiri. Lakini ninapozungumzia ushindani kwenye soko la ajira ni kuona kwamba dunia sasa ilivyo ni kwamba hatuandai Watanzania kutoka kwenye hizi taasisi za elimu ambao watafanya kazi tu hapa nchini, lakini waweze pia kubadilika na kuwa kama bidhaa wanunulike mahala pengine duniani, kwa maana waweze kufanya kazi mahala popote duniani. Nitatolea mathalani mfano wa chuo ambacho mimi nakisimamia cha Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari, ambacho ni chuo kinaandaa wataalamu wanaohusika na masuala mazima ya uendeshaji wa bandari, lakini vile vile bandari inahusisha sekta mtambuka ya usafirishaji kwa maana ya logistics, lakini vile vile masuala mazima ya ujenzi kwa maana ya uendeshaji wa mitambo na nyenzo za kuinua mizigo mizito. Kwa hiyo ni imani yangu kwamba kwa uchumi unaoendelea wa sekta ya madini kwenye nchi kama za Kongo, Zambia, lakini sekta ya bandari katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kusini mwa Afrika, tunahakikisha tunazalisha wahitimu ambao mwisho wa siku wanaweza kuuzika mahala popote. Lakini hayo yote yanaweza kuwezekana endapo tu misingi ya utawala bora, uongozi na maadili, maadili katika uendeshaji wa chuo, maadili katika mitihani, maadili katika udahiri, lakini maadili katika mfumo mzima wa usimamizi wa chuo.
Naye mkufunzi na mwakilishi wa mkuu wa Chuo cha Ardhi Morogoro Bi Levina Asenga amefafanua namna ambavyo taasisi yao inavyoshirikiana na wadau mbalimbali ili kuhakikisha wanapata wahitimu watakaoweza kufanya kazi ndani na nje ya nchi.
Sisi katika taasisi yetu tunajitahidi sana hao wanafunzi kwa expose katika mazingira ambayo yanahitaji kufanya practical zaidi. Tuna expose katika changamoto ambazo Akili ya namna gani wanaweza kutackle na kusolve issues wanazokutana nazo. So that the first thing tunafanya kwamba kuexpose kwenye mazingira, lakini kingine pia tunawashindanisha na vyuo vinavyotoa kozi zinazofanana na za kwetu. Kwa mfano tunacho chuo cha Ardhi Tabora, tunao IRDP ambao ni washindani wetu. So we work together katika kuhakikisha tunashirikiana, so ili kupata ile need ya nini kinachohitajika.
Mafunzo haya yamefunguliwa leo rasmi tarehe 26 Septemba katika ofisi za NACTVET jijini Dar es Salaam, na mafunzo haya yanatarajiwa kufanyika kwa siku mbili. Baraka Kimwaga, Mlimani TV, elimu kwanza.